Na Chama cha Mapinduzi. La kwanza, katika ziara yangu nimekuja kuwashukuru wana Mvomero kwa kazi kubwa mlioifanya ya kukipa ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmefanya kazi kubwa, tumepata ushindi wa heshima kwa chama chetu. Mvomero tuna vijiji 130, lakini tumeshinda vijiji 126 sawa na 97%. Jipigieni makofi tafadhali. CCM oye! Mimi najua kwamba ushindi tuliopata ni kutokana na imani kubwa ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini, nimekaa Mvomero, nimekuwa kiongozi na hata nimekuja ninaondoka, naamini Mvomero ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi ni kutokana na kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hamasa, mtulie kidogo. Wananchi wametuamini wakatuchagua, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya aliyoelezwa na mbunge wetu yote yamefanywa kwa kuletewa fedha za maendeleo, iwe katika elimu, iwe katika afya, iwe katika maji, iwe katika mambo mbalimbali. Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye rekodi za marais waliotoa fedha nyingi za maendeleo kuliko awamu yoyote. Madiwani wanajua, wabunge wanajua kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ana kila ushahidi, iwe katika kijiji watakuonyesha darasa, iwe katika kata watakuonyesha sekondari au kituo cha afya au zahanati au mradi wowote. Dr. Samia amegusa kila mahali, ana alama ya maendeleo. Piga makofi kwa rais wetu mpendwa. Hayo yaliyofanywa ndiyo yamejenga imani kwa Watanzania kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na mimi niliwaambia jana wenzetu wanaobeza kwamba CCM imekaa muda mrefu madarakani, nimewaambia imekaa muda mrefu kwa sababu CCM haijiweki madarakani. CCM inachaguliwa kupitia sanduku la kura. Wananchi wanashawishika kwa kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaosubiri kwamba tutajikwaa, sisi tunawaahidi Chama cha Mapinduzi, misingi ya kuanzishwa kwake, wakati kinaundwa Chama cha Mapinduzi, TANU na ASP walitoa azimio kwamba tutavunja vyama vyetu, tutaanzisha chama kikubwa kitakacholeta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii. Misingi hiyo ya kuanzishwa kwa CCM inatekelezwa kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya sasa, na ndio maana tunaendelea kuaminiwa na wananchi. Kwa hiyo niwaombe imani hiyo mlionayo iendelee kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya kuwashukuru, unajua mtu anayeshukuru maana yake anaomba. Uongo kweli? Unaweza ukafika katika familia ukakuta wanakula, watakukaribisha chakula, lakini utakisifia chakula, lakini utasema pia huko nilikotoka tuna njaa, naomba mnisaidie kibaba ili watoto wakale. Kwa na mimi nimekuja kuwashukuru, lakini nimekuja kuwaomba kwamba mwaka huu tuna uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wa kuchagua wabunge na mheshimiwa rais. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi huo. Na kujipanga kwetu, tumejipanga kwa maana ya kushinda kwa kishindo udiwani wa bunge na kura za kutosha za heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo tumejipanga, na mimi katika taarifa nilizonazo kuelekea katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, nimeambiwa mkoa wa Morogoro umefanya vizuri katika uandikishaji na uboreshaji daftari la wapiga kura. Kwa maana hiyo, kama mkoa wa Morogoro umejipanga hivyo, umefanya vizuri, na nyumbani Mvomero najua mmejipanga vizuri. Wangapi hapa wamejiandikisha au wameboresha taarifa zao na wako tayari kupiga kura? CCM oye! Na mimi si mnajua mpiga kura wenu napigia shuleni hapa. Kwa hiyo na mimi pamoja na wenezi wangu nilitaka kushawishika nibadilishe, nipigie Dodoma, nipigie Dar es Salaam. Nitakuja kupiga kura hapa hapa. CCM oye! Kwa hiyo kama umeboresha taarifa zako au hujaboresha, awamu ya pili itakuja. Niwaombe tumieni nafasi hiyo ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zenu. Uchaguzi wowote, mtu anatangazwa mshindi kwa kushinda kura nyingi. Utaambiwa huyu kashinda kwa kura hizi, ni kwa sababu ya wingi wa kura. Na sisi tunaamini kama wana CCM watajitokeza kwa wingi, wapenzi wa CCM, wapenda maendeleo, zote hizo ni kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo awamu itakapofika tujiandikishe. Lakini wapo ambao wenzetu uchaguzi mkuu Oktoba, wapo ambao wanasusia au tuseme wamechoka, hawataki kushiriki uchaguzi huu. Hao sio wengine, Chadema wenyewe. Kimsingi ukiwauliza kwa dhati kabisa, hawajajipanga na uchaguzi huu na wamechoka. Na sisi tumewakubalia, pumzikeni, sisi kazi inaendelea. CCM oye! Wangapi hapa wananikubalia kwamba Chadema wamesema wamechoka, wapumzike mwaka huu? CCM oye! Mtu unapotembea naye anakuambia nimechoka, magoti yanauma, kifua kimebana, unataka kwenda naye kweli kwiji, kachoka, unamwambia pumzika. Chadema wamechoka, wameishiwa pumzi, tunawakubalia wapumzike. CCM oye!
Lakini wameamua kutafuta visingizio ili wasionekane kwamba wamechoka. Wamekuja na msemo ambao ni sawa na maneno ya kwenye kanga, no reform no election. Hivi sie ukituambia hivyo tukuelewe nini? Sisi leo tuambie habari hizo hatuwezi kukuelewa. Nataka niwaambie wanamvomero, uchaguzi mkuu sio kwa ridhaa ya CCM. Uchaguzi mkuu ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba madiwani watakaa miaka 5, baada ya hapo uchaguzi ufanyike. Wabunge watakaa miaka 5, baada ya hapo uchaguzi ufanyike. Rais atakaa miaka 5. Hakuna mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba, na Chama cha Mapinduzi kinaheshimu katiba. Tutakwenda kwenye uchaguzi kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chadema wale G55 wameongea na waandishi wa habari, wamesema wamechoka kukaa Chadema kwa sababu Chadema hawatoshiriki uchaguzi. Maana yake Chadema hatokuwa na diwani, hatokuwa na mbunge, hatokuwa na kura za rais. Kwa hiyo wao wametangaza kuondoka Chadema, na mimi nawaambia, pamoja na kuondoka Chadema, hamjaeleza chama mnachoenda. Sisi CCM tunawakaribisha, milango iko wazi, jiungeni na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vyama 18 vimeamua kushiriki uchaguzi kasoro chama kimoja. Kwa hiyo katika vyama 18 najua wanaweza kuwa wanaangalia vyama mbalimbali, lakini mimi kama msemaji wa chama nawakaribisha waje Chama cha Mapinduzi, tujiunge, twende kwenye uchaguzi, tushinde kwa kishindo. Chadema wamepoteza mwelekeo kama alivyosema Msigwa. Chama cha siasa chochote, lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo wamepoteza malengo ya chama cha siasa, na mimi nawatabiria baada ya uchaguzi mkuu Chadema itakuwa jukwaa la harakati kama ilivyo jukwaa la katiba. Kwa hiyo wamepoteza malengo ya chama cha siasa. Mbunge wenu alitoa ahadi hapa, alisema kama kaka Makalla utachukua fomu, mimi sitochukua fomu. Niseme nisiseme? Wangapi mko tayari? Wanamvomero, Wanamvomero, niwashukuru sana kwa heshima ambayo mmekuwa mkinipa. 2010 mlinipa nafasi ya kuwa mbunge. 2020 ndani ya Chama cha Mapinduzi mlinipa nafasi na heshima kubwa ya kuongoza katika kura za maoni. Yote hii ni kwa sababu tulifanya kazi vizuri. Nyie ni mashahidi. Yapo mambo ambayo aliyafanya mtangulizi wangu Suleiman Sadiki, nikapokea. Mojawapo ya mambo ambayo nilidiriki kuyafanya na ambayo yalijenga imani kwa wananchi, hakuna mtu aliwahi kujua kwamba Kibati watapata umeme. Hakuna mtu aliwahi kujua kama Kibati tutaweka mnara wa simu. Hakuna mtu aliwahi kuamini kwamba umeme utaenda Mgeta. Hakuna mtu aliwahi kuamini kule Doma kwa elimu na Melela kwa maarifa kama kungeenda umeme. Tulihangaika. Nikiwa naibu waziri wa maji nilihangaika kuleta mradi wa maji ambao leo unafanya kazi vizuri. Nilihangaika kuchimba visima, nilihangaika kumshawishi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete aje atuwekee jiwe la msingi barabara ya Turiani Mzia Handeni ianze kujengwa. Na wakati ule, Mungu amrehemu, Waziri wa Ujenzi John Pombe Magufuli alikuja hapa na barabara ikaanza kujengwa, ndio hapo ambapo imeishia leo. Yapo mambo ambayo nyie mliamini kama Amos Makalla katika haya amefanya mambo makubwa. Ndugu zangu, naomba niwaombe kwa heshima kubwa, kwa imani hiyo kubwa mlionao, naomba mniruhusu nafasi aliyonipa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mimi kuwa msemaji wa chama, nimsaidie hii kazi tuvuke katika uchaguzi huu. Niwaombe sana sana mpokee uamuzi niliofanya kwamba mimi naomba nimsaidie mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tuvuke katika uchaguzi huu. Wangapi wamenikubalia? Na mimi nawaomba mpokee, sio kwa ujeuri, kwa unyenyekevu mkubwa, kwamba nawapenda sana, lakini pia nakipenda sana chama changu. Ninawaomba muelewe kwamba katibu mwenezi ndio anayenadi wagombea, katibu mwenezi ndio anayekisemea Chama cha Mapinduzi. Nikija huku, ndugu zangu, chama changu kitakuwa kimepwaya. Naomba heshima aliyonipa mwenyekiti wetu ya kuwa msemaji wa chama, nikafanye hiyo kazi kwa 100%. Nataka niwaahidi moja ya mambo ambayo nitasimamia nikiwa huko juu, kama niliweza nilivyokuwa mweka hazina na mjumbe wa kamati kuu, tukaongea na marehemu Kigoda, nikaingiza barabara hii katika ilani ya uchaguzi 2010-15. Na waahidi barabara hii kutoka hapa kwenda Handeni nikiwa katibu mwenezi itatekelezwa. CCM oye! Nitampa ushirikiano mbunge kwamba wewe bwana, nataka nikusaidie, na mimi nawaahidi hili nalichukua. Barabara hii inahitaji nguvu, mimi ndo mwenezi na mimi nitashawishi tuhakikishe barabara yetu haisimami tena, tunaunganisha mpaka Mzia kuelekea Handeni. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo naomba tuendelee kuombeana. Inshallah nikikamilisha hii kazi na umri wangu, msinikatalie nitakapokuja kutaka hapo baadaye. CCM oye! Mmenikubalia tukamilishe na hii barabara?